Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi hapa.
Yep.
Jana bwana, tuweza kukupatia kipande kifupi cha video ambacho kilikuwa kinaonyesha Mange Kimambi amekutana na Mama Samia Suluhu, rais wa Tanzania.
Mama yetu.
Wanamwita mama yetu. Na Mange Kimambi baada ya kukutana naye basi, kama kawaida tuliona walipiga picha mpaka mama akamtambua Mange Kimambi, akafurahi sana kwa sababu Mama Samia alimpoint kwamba na wewe upo, manake anamuonaga kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Na wewe upo. Mara kwa mara sana harakati zake zote. Kwa hiyo halisi labda kwamba hatatokea. Kwa ndio maana akasema kwamba na wewe upo. Wewe watu wakacheka sasa, Mange Kimambi wanamjua kwa sababu hata waliokuwa pale, kwa sababu wengi waliokuwa pale walikuwa wameenda kumpokea ni wabongo wenzetu ambao wanaishi huko Marekani.
Sasa hebu tuangalie hapo kidogo kwa ufupi hiyo video ambayo mama alimpointi Mange Kimambi na kusema na wewe upo, na Mange Kimambi akafurahi sana. Alafu shangwe na vigelegele kutoka kwa wale wenzake Mange Kimambi wakafurahi pia sana kwamba da, Mange Kimambi bwana rais anamtambua.
Ni kichwa kinajulikana.
Sasa tuangalie hapo hiyo video.
Oh yeah. Kweli. Karibu mama. Mama, mama. Mama huyo. Mama.
Sisi wenyewe.
Na nyie mkapiga picha.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaipost hiyo video alafu nakuja na kusema kwamba basi bwana rais alivyoniona tu akauliza, he, na wewe upo?
Wewe upo Mange Kimambi?
Anasema ikabidi kila mtu aangue kicheko. Nyie sie kwamba mimi sio mwenzenu tena, kumbe mpaka rais ananijua. Kwa hiyo mwenyewe alikuwa ajui kwamba rais ananijua kweli.
Anajua, japokuwa anajua mimi nafanya harakati nyingi sana, lakini huenda alikuwa anahisi afahamiki. Anafahamika. Alafu unajua watu kama hawa watu ambao wanaongelea mambo ya kisiasa, mambo ya nini, wanakuwa wanafuatiliwa sana watu wengi. Kwa hiyo Mange Kimambi ni mtu ambaye anajulikana kiukweli.
Kweli.
Anajulikana
Huyu hapa anasema kwamba naangalia hii clip alafu natabasamu mwenyewe. Huyu hapa akaja akasema mimi nacheka kwa sauti tu. Kwa sababu kwamba kwa nini mkuu natabasamu? Huyu hapa akaja akasema anamwangalia Mange Kimambi alikuwa na wenge, yani atulii, anatapatapa.
huku na huku.
Huyu hasa kwamba wametoka huku kwa mbwembwe wanakwenda, imeluka kidogo comment hiyo. Huyu hapa anasema kwamba angelikuwa ni Magufuli basi ungebebwa juu juu mpaka Mbweni. Huyu hasa kwamba hongera sana Mange Kimambi. Sasa kwamba anasema ananunua miswaki iliyotumika. Alafu jamani ameshakuwa trending huyu.
Anatafuta, ananunua watu wabovu, wananunua miswaki iliyotumika na watu wabovu, watu ambao wameshaanza kuchoka.
Watu wanacheka. Ananunua na
Sasa anapeleka wapi?
huyu anasema kwamba asiyeijua hii Tanzania labda ni vichaa tu.
Asiyemjua, asiyekujua hii Tanzania.
Kwamba asiyekujua mimi Tanzania, asiyeijua Tanzania labda ni vichaa tu. Sasa kwamba asiyekujua Tanzania labda ni vichaa tu. Wengine wote wanakufahamu dada Mange Kimambi.
Wanakufahamu. Sawa sawa.
Huyu anasema kwamba kwa hiyo tufanyeje? Anasema usitushirikishe sisi, hatutaki mambo yako bwana Mange Kimambi.
Endelea na maisha yako.
Sasa kwamba umetisha dada wa taifa.
Watu wanaambia kama Mange Kimambi kwa sababu juzi kati alikuwa anatafuta, anahangaikia mambo ya passport. Sasa akasema labda ameona hii ndio fursa pekee naweza nikaenda kuongea na mheshimiwa.
Alikuwa anahangaikia mambo ya passport kuja Bongo.
Sijui ya nini, sijui kuendelea kubaki kule, sijui yani hata lakini akasema kwamba na aliandika makala ndefu sana. Akasema kwamba Mheshimiwa Rais, kama unanisikia huko, naomba mabalozi wa Tanzania ambao wako huko Marekani nikijaribu kwenda wananizungusha. Kwa hiyo naomba unisaidie, kwa nini hili mimi wananifanyia hiki na hiki. Na sasa hapa ameamua kutumia fursa hii kwenda kuonana na mheshimiwa, huenda pia anaweza akamuelezea kwamba bana, mimi wanakuwa wananisumbua, au hiyo yani ile tu kuonekana kukubalika kupiga picha mpaka na mheshimiwa inaweza kumpa pia point ya kwamba kumbe hadi mheshimiwa anamkubali, sasa tunamzungushaga sisi wa nini, bora acha tu tumpe.
Aelezea matatizo yake.
Kwamba mheshimiwa mwenyewe wako peace, labda kwa unafikiri kikapa wala wakatazingua zaidi.
Huyu mwingia saa kwamba mama, kumbe Marekani sio mbali. Kwa saa kwamba Mange Kimambi, hiyo furaha yako ya leo lazima eti lazima uchanue yote kama kuku, kama unaruka mfereji wa maji bondeni.
Kwa mume wake.
Kwa mume wake.
Sawa.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba nasema kwamba na uzuri kigugumizi kilienda wapi?
Kigumizi chake. Sasa naongea neno moja moja, lakini ambaye ajielezee ndo lazima hapo kigumizi kinakupanda.
Sasa kwamba kweli mchango wako unajulikana kabisa, hata mimi nimekuona. Sasa kwamba anasema kwa hiyo sasa hivi huko ni asubuhi, si ndivyo? Sasa kwamba asiyekujua kwa kuwachefua viongozi ni nani? Umesema kwamba basi hapo moyo umesuzika.
Amani. Kwa sababu unakuta ndo toka ameanza harakati zake za wanaharakati wa siasa.
Lakini tu tuacheni masiala rahisi kukujua, eh?
Kitu kikubwa sana. Wewe kama nani? Kwa sababu Mange Kimambi ni mtu wa kawaida. Yaani Mange Kimambi ni kama mimi, ni kama wewe. Hana cheo chochote labda serikalini, labda si ni nini. Sema tu ni kwamba babake sio mwigizaji, sio nini.
Hana sanaa yoyote ambayo anayofanya.
Sema tu babake labda alishawahi kuwa kiongozi kwenye alishawahi kuwa mfanyakazi wa serikalini. Hivyo tu ni sawa na mtoto wa mwalimu. Kwa lakini yeye anajulikana kulingana na harakati zake anazozifanya. Mpaka leo hii anatambulika, mpaka watu wanamfahamu, serikali inamfahamu. Wakina enzi zile za kina Paul Makonda walikuwa wanamfahamu, wanamtaja Mange Kimambi. Kwa hiyo ni mdada fulani ambao kikweli ametengeneza jina lake.
Ongeza kwamba Mange Kimambi jiandae kupewa ubalozi wa nyumba 10. Kwa saa kwamba da, ila haya bwana. Mange Kimambi sio kwa mzuka huo. Umeanza kwamba wow. Rais wetu anajiona kama yupo nyumbani. Hongera sana kwa kumsapoti mama. Huyo ni mama wa wote.
Okay. Kwamba kafika nyumbani kapokelewa, kafika Marekani kapokelewa na watu ambao ni Watanzania ambao wanaishi kule. Kitu kizuri sana kiukweli, kwa sababu baada ya kufikia tu kwenye ubalozi nini, baadhi ukakutana tu na watu na mabalozi ambao wako kule, umekutana pia na wananchi ambao wanaishi Marekani kuja kukupa kukusalimia.
Huyo anasema kwamba Mange Kimambi unatukomesha. Kwa saa kwamba mitano tena dada wa taifa. Kwa saa kwamba tunyoshe mama. Kwa saa kwamba anasema safi sana madam Amie Mange Kimambi. Kwa saa kwamba haya bwana. Kwa saa kwamba mama kakuangalia na kutamani. Kwa saa kwamba yamewashuka tu. Kwa saa kwamba mama la mama. Huyu hapa anasema kwamba hatari mno fire. Kwa saa kwamba hivi leo Mange Kimambi utalala kweli? Kwa saa kwamba tunahusika kukodisha magari aina yote, kumbe matangazo ya biashara.
Ya biashara.
Kwa saa kwamba kubwa la madui. Kwa saa kwamba wewe ni mwenzetu tu, huna mapembe. Umeingia saa kwamba yani hujaelewa alipokuwa anauliza na wewe upo. Umeingia saa kwamba kweli dada upo vizuri. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.